Kikubwa zaidi alichokifanya mzee wetu Mwakalinga, katibu wa ujenzi mstaafu, amefanya kitu kimoja kikubwa ambacho cha kwanza kawalipia Wanakyela mapema kabisa, ambapo hizo ngoma zinapiga kila kata, kila kanda. Kama jana imeanzia pale Kyela mjini, maeneo ya polisi pale, watu walikuwa wengi, ni kama hivyo unavyoona. Walifurahi Wanyakyusa baada ya mavuno, basi wanajimwambafai na Mwakalinga wao. Wanamshukuru sana Mwakalinga kwa kuwakutanisha kwa pamoja. Lakini sasa hivi ukienda kuangalia kwa mfano pale jana, kama unacheki wafanya biashara walijaa, unaona wafanya biashara walijaa pale, kwa watu wamefanya biashara zao, lakini wameenjoy na utamaduni.
Ndio. Mm. Ehe. Mm, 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 mm. Mm.
Kwa kitu kimoja Mwakalinga alichofanya, unajua sasa hivi walikuwa wanaweka nini, akakuta pale vijana wanaandaa ngoma, wanaweka nini, maturubai, kwamba mtu aingilie shilingi 1000 moja pale.
Mm. Ndio, ndio. Mm. Mm. Mm, mm.
Mwakalinga nikwambie sasa, kawalipia Mwakalinga wewe mzee, nawe acha kabisa ule mzee, unaona kafanyaje?
Mm. Mwakalinga akaona ingie mfukoni. Aisee,
Kawalipia Watanzania wote, akasema toeni maturubai kwanza, nyinyi ni shilingi ngapi mnataka?
walipia. Mm. Mm, mm, mm.
Nataka Wanyakyusa wa enjoy, unaona wa enjoy na ngoma zao bure.
Mm, mm. Okay, ndio maana maturubai pale akawa yamewekwa pembeni.
Yakatolewa kabisa, yametolewa kabisa.
Mm.
Kwa alichokifanya akasema, je, shida yenu shilingi ngapi?
Mm, mm.
Mimi Wanakyela nataka wa enjoy, sio Wanakyela tu, kulikuwepo na ngoma zingine ambazo zimetoka Tukuyu,
Mm.
kulikuwepo pale. Kwa ina maana wale wakataja, bwana, sisi hizi ngoma mara nyingi tukiweka, tunapoweka 1000 moja, tukiweka maturubai tunajipatia riziki yetu mara nyingi,
Mm, mm. Mm. Mm.
yani shangaa kwenye 700,000, 600,000, unaona 600,000, 700,000, ambia sasa sikilizeni.
Mm. Ndio tunapata. Mm.
Akawatia mpunga
Mm, mm, mm.
kwamba wazunguke wilaya ya Kyela, kila kanda wazunguke.
Mm, mm. Mm.
Hapa juzi tarehe kama 19 hivi, sasa hivi watakuwa Katete, wakitoka Katete watakuja Ipinda.
Mm. Pinda.
Kila sehemu wanazunguka.
Na kiingilio ni bure.
Wakapiga ni hakuna hela, kawalipia Watanzania wana Kyela, kawalipia, wana enjoy, wanakutana kwa pamoja. Unaona ni zaidi ya milioni kadhaa hapo.
Sahihi kabisa.
Mwakalinga bwana ni mtu hatari sana. Sijui kama director wao una uwezo kumuongeleaje mtu kama huyo ambaye anasababisha anafanya watu wake kwa anachokipata huko wagawane kidogo na Wanakyela, anawachangia pesa waingie kwenye burudani. Mtu kama huyo unaweza kumzungumziaje labda?
Binafsi kwanza napenda kumpongeza Mwakalinga kwa sababu hata wakati nazipitia hizi klipu nikaona mwandaaji anamshukuru sana Mwakalinga kwamba alimuelekeza mawazo yake, lakini mwisho wa siku mzee akawa amemuelewa na akawa amemwahidi kumsapoti kwa kila kitu.
Yeah.
Lakini nikiangalia kwa maono mengine ni kwamba nafikiri Mwakalinga alienda mbali sana kuona umuhimu wa ngoma za asili Tanzania, hasa katika ukanda huu wa wapi?
Basi.
Ukanda wa Kyela ama nyanda za juu kusini.
Kyela.
Miongoni mwa faida ambazo yamkini mtazamaji anaweza tukajaribu kumuelekeza, yamkini hasa tunajaribu kuchukua mawazo ya Mwakalinga kwamba alikuwa anaona nini, kwamba alikuwa anajaribu kuona ama umuhimu wa utambulisho wa utamaduni wetu, ama kitu gani na namaanisha napozungumza kwamba utambulisho wa kiutamaduni, kwamba kupitia ngoma za asili kabila zetu, asili zetu zitatambulika, lakini pia kupitia kutambulika kwetu zinafanya kazi ya kutuunganisha.
Kutukutanisha kwa pamoja.
Kwa sababu katika ngoma tunasema kwamba ngoma ina uwezo wa kuunganisha jamii kwa namna gani? Kwamba watu wanashirikiana katika kucheza, katika kuimba na kupiga ngoma, jambo ambalo linasaidia sana kujenga uhusiano na kuimarisha undugu. Sasa fikiria kwamba mahali pale pakawekwa kiingilio, watu watakao jenga undugu ni wale ambao wana pesa, wale wenye nacho, lakini yeye ameenda kuondoa tabaka la wenye nacho na wasio nacho.
Namba.
Wewe ni Mnyakyusa, ni mkazi wa Mbeya, sio Mnyakyusa ila ni mwenyeji ambaye upo unaishi au ni mgeni unaishi Kyela, utashiriki kutazama nini?
Ngoma.
Ngoma.
Haijalishi yani yale mawazo ya pesa sasa yapo. Manake ni free hapo.
Ni free kwa sababu unajua elimu bwana, elimu ni kitu cha ajabu sana. Elimu sio lazima ukae darasani ujifunze, lakini kupitia ngoma, huyu mzee ameona mbali kwamba kupitia elimu ana uwezo wa kupitia ngoma na uwezo wa kutoa elimu na kukuza nini maadili. Elimu kivipi? Wale watu wanaocheza zile ngoma, kuna wakati fulani wanaimba, kuna wakati fulani ngoma zao zinakuwa na ashiria fulani na ujumbe. Ina maana zina ujumbe ambao una uwezo wa kukuza maadili ya Watanzania kwa ujumla.
Kikubwa zaidi ambacho nashukuru naona sasa wale, unajua kabila letu sasa hivi lilikuwa nyuma sana. Unajua wangeamka toka muda mrefu kama wana Kyela, kama watoto wa Kyela. Ukianza kuangalia bwana Director O, watu wa kutoka Kyela wengi wamegusa nafasi mbalimbali kubwa, unaona, kiserikali, lakini ni mara nyingi Kyela waliisahau sana. Unajua inaonekana Kyela tuko nyuma sana kimaendeleo, kutokana na kwamba watu waijisahau sana, waliweka huko waliko ndo labda ndo kwao, lakini Hawakurudi, tofauti na wenzetu wale wa Arusha.
Wanawekeza, ndio. Arusha.
Ukianza kuangalia jiji la Arusha limependeza, lakini kutokana na nini watu wa kule walikumbuka kwanza kwao, unaona.
Wanakumbuka.
Lakini namshukuru Mungu tunawaona watoto wa Kyela sasa wanarudi, wanarudi, wasiishie kwenye ngoma tu, hebu angalizie, kwa sababu ukianza kuitazama Kyela ni wilaya ambayo imejaliwa sana. Cha kwanza imezunguka na mito, imezunguka na vitu mbalimbali sana. Kwa mfano mtu wa Kyela sio wa kuteseka maji, mtu wa Kyela sio wa kulima kilimo kwa msimu mmoja, unaona. Lakini kwa sababu wameanzia huko, najua wataenda mbali zaidi. Kwa pia tumpongeze mzee wetu mzee Mwakaringa kwa kukumbuka na kuwaunganisha wanakyela kwa ujumla. Lakini nilimwona pale yule mwandaji wa ngoma alivyofurahi, alivyofurahi. Lakini mbali na yule mwandaji tuliwaona wanakyela wenyewe walivyokuwa na mshukuru. Kama ukiangalia kina mama walikuwa wanashukuru kweli kweli. Nasema bwana, mimi sikuwa nauza kreti moja kwenye ofisi yangu, lakini hapa nimeuza kreti 20. Usifanye mchezo kuuza mtu kreti 20 za bia, sio mchezo, sio mchezo. So ni kubwa zaidi asiishie hapo, lakini asiangalie tu upande wa ngoma, lakini akumbuke kuna vijana wanaimba, kuna vipaji mbalimbali Kyela. Kwa hiyo tuzidi kumwombea ili akumbuke na vitu vingine, lakini pia kwa ujumla wana Kyela sasa turudi nyumbani, tuendeleze tukuendeleze nyumbani.
Na nilikuwa natamani sana kuzungumzia masuala ya Kyela. Unajua mtu anaposikia Kyela wakati fulani anaweza akawa anajua tu kwamba Kyela ni masuala tu ya mpunga, Kyela ni masuala tu labda ya labda ngoma anazoziona, Kyela labda masuala ya kakao. Mimi nilikuwa nafikiri kwa faida mtazamaji wetu tungeweza kumuorozeshea vitu ambavyo ama shughuli za kiuchumi ambazo zinafanyika Kyela. Wakati fulani inaweza pia ikasaidia watazamaji wetu wakaona umuhimu, hata ambao sio wenyeji wapi wa wilaya Kyela, wakaona umuhimu wa kuja kuwekeza. Lakini pia kwa sababu tuna vivutio pia vya kitalii, ikawa ni fursa ya wilaya Kyela kupata pia uchumi kupitia utalii.
Sasa
Sasa nafikiri tukianza labda na Director B hapo kwamba swala la kilimo.
Kwenye upande wa kilimo kwa mfano Kyela, kwanza Kyela ni vitu vingi sana ambavyo wanajivunia.
Ndio.
Kyela sijajua ni kitu gani ambacho kinasababisha hata kuwa nyuma zaidi kimaendeleo. Unaona, Kyela na vitu vingi sana. Sisi mpunga, kilimo cha mpunga sawa kipo, lakini sio kama wenzetu wa huko Mbeya vijijini. Kyela ni tu plot, ni mpunga ambao tunalima kwa ajili yetu sisi wenyewe kula. Unaona, lakini Kyela kitu ambacho anavunia kuna vitu kadhaa hivi. Kuna mawese, sawa, kuna kokoa. Unaona? Unaona? Hicho ndo kitu, yani hiyo ndo Kyela sasa. Unaona? Mawese ukianza kuangalia kipindi hiki yamelipa sana kwa sababu dumu limefika linauzwa hadi shilingi 50,000.
50.
Hadi shilingi 70,000 inauzwa dumu.
Mm.
Lakini ukiingia swala la kokoa
Ah, kokoa.
hadi yani mwaka huu zilipanda bei, zimesababisha hadi mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa
Mm. Alikuwa ndo mwenyekiti wa wilaya.
ngoja tusiingilie sana huko maana kuna kesi zinaendelea huko kwa sababu watu walichanganyikiwa kokoa kuuzwa 30,000, 31,000 kwa kilo moja, kitu ambacho hakijaitokea.
Okay. Mm. Hakijawahi tokea. Mm.
Mara nyingi mi ni mzoefu wa Kyela bwana, ni mzaliwa wa Kyela.
Mm. Mm.
Mara nyingi Kyela ikipanda sana ni shilingi 5,000, 5,000, yani hapo ndo iko juu sana, lakini 2,000, 1,800, 3,000, lakini msimu huu imefika hadi 31,000 na mbili huko, kitu ambacho watu wengine kikaletea majanga hadi kupiga pesa za wakulima lakini hatutaki tuingie sana ndani.
Mm. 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 Mm.
Kwa wana Kyela ni vitu ambavyo wanajivunia vitu vikubwa hivyo, lakini pia
Mm. Kuna masuala ya uvuvi.
kuna masuala ya uvuvi.
Mm.
Alafu unajua kwenye uvuvi kule kuna mapato sana, sijui serikali ya haijaliangalia hili kule inatakiwa kutunzwa vizuri sana, kwa sababu ukianza kuangalia wavuvi wako kwenye maji kila siku, lakini pia mbali kuna milima, kuna vitu vingi sana Kyela aisee.
Mm. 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 Kwa sababu kwenye upande wa utalii tunaona kwamba wilaya ya Kyela ina vivutio kadhaa vya utalii, mfano kama Ziwa Nyasa ambayo tayari nimekwisha kulizungumza Director B hapo. Kuna chemichemi za maji moto, mfano ukienda kule Kilambo
Kuna mkaa nini, mkaa mawe, makaa mawe.
eh, makaa ya mawe, lakini pia tunasema kwamba kuna mazingira mazuri ya kijani kibichi baadhi ya maeneo, na vitu kama hivi vina uwezo wa kumvuta mtu, maana mtu anaposikia tu Kyela basi kuna jua joto sana nini, anafikiri labda kwamba hakuna maisha mengine ambayo yanapatikana, lakini kumbe ni eneo ambalo una uwezo ukapata vitu vingi kwa wakati mmoja. Na tukienda mfano tukiangazia masuala ya miundombinu Kyela, mara nyingi sana vitu ambavyo vinafanyika sana huku sana ni maji, lakini pia na barabara. Kwa barabara zipo ni za uhakika, na ukitaka kusafirisha vitu vyako kwa njia ya maji pia unaweza, mfano unaweza ukawafikia watu wa Songea, watu wa Ludewa huko kwa njia ya maji bado inatumika vizuri sana. Kwa hiyo nafikiri watu walio mbali kabisa na wilaya ya Kyela wasiogope kuja kufanya biashara, kuja kuwekeza kwa sababu miundombinu ni ya uhakika. Masuala ya utalii kabisa, unaona kama ukiangalia hata vikao vikubwa vya waheshimiwa mara nyingi wanashinda Matema Beach,
Wanashinda Matema Beach, yeah. Matema Beach kuna magorofa sasa hivi.
magorofa pale. Siku ile watu wanaambia bwana, vipi hapa? Akasema yani wakuu wa wilaya, wakuu wa shule za sekondari mkoa wa Mbeya wote walikusanyika sehemu moja.
Wote walienda kule. Sio wale tu, waziri mkuu
Waziri mkuu, wana Simba, wana Yanga, Unamuona Engineer Hersi Said pale.
kule Matema.
Kwa sio kitu cha kitoto sana. Kwa hiyo mimi niwakaribishe sana Kyela, tutapata kuona burudani za ngoma za asili, lakini
Asante. Tulikuwa na Director O hapa ni Director B, lakini pia tuliangazia sana, tulienda mbali zaidi, lakini kubwa zaidi ilikuwa Mwakalinga kwa kitu ambacho amekifanya ndani ya wilaya Kyela, kuwaondoa maturubai, kuwapa watu free wa enjoy ngoma zao za asili. Kwa Mwakalinga wana Kyela wamekushukuru sana. Tunaona akina mama tayari wanafanya biashara zao, wanaingiza kipato. Mungu akusaidie hivyo hivyo. Na sio leo tu, ngoma zitaendelea kupanda ndani ya Ipinde Online TV. Yule Mnyakyusa ambaye uko mbali, uko nini, lakini kuwa tu karibu na Ipinde Online TV.